Toka Zamani TV Online. You are right choice.
Wakulima wengi hapa nchini wamekuwa wakitumia kilimo cha mazoea ambacho hutumia mbegu za kawaida, upandaji usiofuata kanuni za kitaalamu na hata kilimo kisichotumia mbolea, na kujikuta wakipata mazao kidogo na yasiyo na tija kwao. Na kutokana na idadi kubwa ya wakulima ukilinganisha na maafisa ugani waliopo, inakuwa ni vigumu kuwafikia wakulima wote na kupata mafunzo ya vitendo. Hili ni shamba darasa lililopo katika kijiji cha Litapwasi ambapo wakulima wanapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo namna ya kufanya kilimo cha kisasa na chenye tija. Salum Mkwamba ni afisa kilimo kata ya Litapwasi, anaeleza jinsi wakulima wanavyonufaika na shamba darasa hilo.
Wakulima wameweza kujifunza vitu vingi kuanzia kwenye urutubishaji mazao kwa njia ya matandaza, pia kutumia kilimo cha kisasa, kwa sababu katika ploti zilizopo hapa tumewaonyesha wakulima ni namna gani kilimo cha kisasa kinafanyika na kilimo cha mazoea ya mkulima kinafanyika. Ila sasa kwa sababu tumeweza kuwaunganisha wakulima wengi waliopo hapa, walioshiriki hapa takriban 22, lakini na vikundi vingine kwa ajili ya mafunzo vilikuwa tunawaleta hapa kuja kujifunza kutumia kilimo cha kisasa. Gharama inakuwa kubwa, lakini pia na uzalishaji wake unakuwa mkubwa tofauti na sehemu zingine. Kwamba mwingine kilimo cha mazoea tumezoea mtu anavuna roba 5 ama gunia 5 mpaka gunia 7, imezidi sana 10. Lakini kuanzia kilimo hiki kimeingia na wakulima wameanza kuvuna. Kwa mfano msimu uliopita wengi walivuna kuanzia roba 18, wengine walivuna 20 mpaka 22, na lengo letu tuvuke kuanzia hapa tufike mpaka 35.
Pamoja na jitihada hizo zinazofanyika kuhakikisha kilimo kinakuwa chenye tija kwa wakulima na kuwawezesha kujiletea maendeleo, bado kuna tatizo la baadhi ya viongozi wa serikali za vijiji kuhusisha elimu inayotolewa na masuala ya kisiasa.
Labda mvua ndo zimegoma au labda unatumia viuatilifu vinashindwa kufanya kazi kutokana na hali ya hewa. Na changamoto zingine kwa kweli, hata wakulima wenyewe pia nao wasababishaji, kwa sababu unapoenda kumpa mtu elimu mwingine anamzuia, umeona, anaambia wewe achana naye, usiwe anafundisha nini, wakati unamuelimisha yeye kwa manufaa ya kuongeza kipato kwenye nyumba yake na familia yake, lakini anatokea mtu anamzuia, kwa sababu mtu unaita labda kikundi, ngoja leo niwafundishe, mtu anahisi labda mambo ya siasa. Umeona, kilimo kibaki kwenye kilimo na siasa ibaki kwenye siasa. Lakini hata hivyo ndio shida tunazozipata kwenye viongozi yani wa serikali ambao yani wa ngazi za chini, hasa watendaji wetu, watendaji wa kata, wanatupa vikwazo vikubwa sana.
Lakini pia lipo tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa. Je, maafisa kilimo wanawasaidiaje wakulima kuepukana na tatizo hili?
Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kwanza kabisa tunawashauri namna ya matumizi ya hizi pembejeo hasa mbegu. Wanapanda mbegu zile za muda mfupi kutokana na maeneo ambayo yanalima mashamba, kwa sababu tuna mashamba yenye miinuko na mashamba ambayo yapo bondeni. Katika mashamba yale mabondeni, wakipanda hata zile mbegu za muda mrefu hazina shida. Ile katika mashamba yenye miinuko, kwa sababu kama mvua zinakuwa ni chache alafu itakata kwa muda mfupi labda au zitanyesha kwa muda mfupi, tunashauri wapande mbegu za muda mfupi zaidi, kwa sababu tuna mbegu za siku 60, kuna mbegu za siku 90 na kuna mbegu za siku 120. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wanapanda kwenye miinuko, tunashauri wapande mbegu za siku 90 ili wasikutane na madhara ya mvua kuendelea na zikaoza zile nani yale mahindi. Lakini kwa wale ambao wapo mabondeni, wanaweza kupanda mbegu za muda mrefu na bila madhara aina yoyote. Lakini vile vile mbegu ambazo tunazokuwa tunashauri kwa wakulima, mbegu za muda mfupi za siku 90 ni kama hizi mbegu za hybrid.
Deogratias Ngotia ni mratibu wa mtandao wa kilimo hifadhi Afrika ACTN katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Anasema wakulima wengi wana hofu ya gharama za uzalishaji unapozungumzia matumizi ya kilimo cha kutumia teknolojia za kisasa, lakini gharama hizo ni kidogo na zinaendana na mavuno, tofauti na kilimo cha mazoea.
Wanasema ni 30,000 mpaka 35,000 ambao mkulima anabidi apalilie mara mbili ndio avune. Lakini kwa kutumia kilimo hifadhi, mkulima anaweza akatumia dawa kuua magugu na akapulizia mara moja tu, ambao gharama yake inaweza ikawa kama shilingi 30,000. Tayari mkulima amekuwa na ziada ya shilingi 30,000 ambayo itamsaidia kufanya mambo mengine katika familia. Sehemu kubwa tumewapa mafunzo mabwana shamba wa kila kijiji tunachofanyia kazi, Lakini tumewapa mafunzo wakulima au tunawaita waganikazi wasaidizi. Hawa watusaidia kuendelea kutekeleza huu mradi na kusambaza teknolojia katika maeneo hifadhi.
Elimu ya kilimo cha kisasa kinachozingatia kanuni za kisasa za kilimo pamoja na uhifadhi wa udongo inatolewa katika wilaya 4 za mikoa ya Ruvuma, Njombe na Iringa, ambazo ni wilaya ya Kilolo, Ludewa, Songea na wilaya ya Namtumbo.
Toka Zamani TV Online. You are right choice.